Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, hii ni BVP Online TV. Mimi naitwa Lucky Sule, niko na mwenzangu.
Rashid Mohamed.
Yes, na tuko hapa kukuletea za kimichezo katika Sports Corner ya BVP. Unafahamu tunazo kona tatu kama kawaida, huwa tuna kona ya kitaifa, kona ya kimataifa na kona ya kiuchambuzi, ambapo pia ndani yake unapata historia ya yaliyowahi kutokea katika tarehe kama ya leo kwenye michezo. Unafahamu leo ni Mei 15 ya mwezi wa tano, I mean Mei 15 mwezi wa tano mwaka 2020. Nakaribisha sana, ungana na sisi kwa dakika hizi ambazo tutakuwa tumekuandalia yote yanahusiana na michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa kuanza tunaanza na kona ya kitaifa ambapo hapa tunaenda kuyaangazia tuliokuandalia leo ya kimichezo yaliyotokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Na moja kubwa na habari bwana kutoka TFF.
Ndio.
Nasikia
Kuna
TAKUKURU bwana, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania ina mashaka kuna fedha ambazo zinaonekana zimetumika pale TFF visivyo halali.
ndio. Ndio.
Umeona sasa hawa jamaa, kuna maafisa kadhaa wa TFF ambao wako wameitwa kuhojiwa pale, na fedha zenyewe zinazosemekana kuna bilioni 1 ambazo zilitolewa na mheshimiwa kwa ajili ya vijana wa Serengeti Boys under 17.
Ndio. Mm.
Sasa inasemekana fedha hizi kuna namna fulani imefanyika ambayo si nzuri, kuna viharufu harufu vya ufujaji wa fedha hizi. Ndio TAKUKURU wameingia kati hapo na wameita baadhi ya maofisa kwa ajili ya mahojiano. Na unaizungumziaje hii? Kwa sababu TFF nao nikukumbushe tu kwamba wametoa taarifa yao kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea.
Ndio.
Lakini tukianzia na hili la TAKUKURU na maofisa wa TFF ambao wameitwa kuhojiwa kwa ajili ya tuhuma kama hizi limekaa vipi?
Ndio. Ni miongoni mwa miendelezo ya swala zima la mashaka kwenye utumiaji wa fedha mbalimbali ambazo zinatolewa na mashirika au hata watu binafsi kuendesha michezo, ambapo kuna sintofahamu ilitokea na ambapo TFF mpaka kufikia hivi sasa wameconfirm tu kwamba hawajafanya hicho kiasi cha fedha hakijaingia kwenye akaunti ya TFF moja kwa moja. Sasa ni swala ambalo tunasubiri kusubiri kwa sababu mpaka kufikia hivi sasa vile vile upande wa pili nao haujazungumza tena, lakini TFF wamejaribu kuclarify kwamba ni kiasi kama cha bilioni 1 ambacho kinaonekana kama kina upotevu hapa katikati au kina malengo mengine kiliyofanya pembeni na kuiwezesha timu ya taifa ya vijana. Kilitoka kiasi hiki mwaka jana pale miongoni mwa fedha nyingi ambazo zilitolewa kwa ajili ya kuilea timu ya vijana na kuisababishia ama kuipeleka kwenye michuano mbalimbali ikiwa na stability ya kweli economically, ambapo kimsingi tulikuwa tunasubiri kuona sasa TFF wanakuja na lipi, na kama ulivyosema tayari wana taarifa na unaweza ukatupatia.
Naam, na taarifa ya TFF tutakusomea mtazamaji ni kupitia kwa afisa wa habari ya Clifford Mario Ndimbo. Taarifa inaanza kusema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kutoa tena ufafanuzi kuhusu shilingi bilioni 1 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya fainali za AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 zilizofanyika nchini mwaka 2019, mwaka jana. TFF kupitia kwa katibu mkuu wake Kidao Wilfred jana tarehe 14 Mei 2020 ilitoa ufafanuzi kuhusu fedha hizo na inarudia tena kuwa hazikuingia katika akaunti za TFF na wala haihusiki kwenye matumizi yake. Vivyo TFF inaendelea kusisitiza kuwa hakuna fedha yoyote iliyopokea wakati wa fainali hizo zilizochezwa uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni muhimu vyombo vya habari vikafuatilia suala hili kwa umakini ili viripoti kwa ufasaha. TFF inaamini vyombo vyenye mamlaka vinafanyia kazi suala hili na hatimaye kubaini fedha hizo ziliingia katika akaunti ipi pamoja na matumizi yake. Na vyombo hivyo ni pamoja na TAKUKURU ndio ambao wapo kazini sasa, wanahoji baadhi ya maofisa kwa ajili ya kujua fedha hizi zimeenda vipi.
Ndio. Na ndio kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kuelekea fedha hizi zimeelekea wapi kiasi, ndio.
Naam, na tukisalia hapo katika habari za usajili, bwana, klabu ya Simba miamba ya soka Tanzania bara wanaonekana kwamba wao sasa wamefikia makubaliano ya kupata saini ya kiungo wa timu ya DRC Congo na klabu ya AS Vita nchini Congo, bwana Mukoko Tonombe.
Ndio.
Huyu ni kiungo mwenye umri wa miaka 24 na kipiga pale AS Vita.
Ndio.
Inaonekana miamba ya soka ya klabu ya Simba kama imefanya makubaliano.
Imeelekea kumnasa. Ndio. Makubaliano ya awali na taarifa ambazo zimetufikia mpaka kufikia hivi sasa, lakini ukiangalia kwa uhalisia pengine Simba wanafikiria kwenye uzoefu zaidi wa kimataifa, kwa sababu pamoja na kwamba Vita waliweza kuwa kundi moja na Simba msimu ule ambapo Simba ilifika robo finali, lakini All the same, tunaweza tukasema Vita ilikuwa timu bora kiuzoefu hata kwa kuwahi kufika mbali kwenye hatua ya michuano ya hii ya kafu ngazi ya vilabu. Vita wako juu zaidi ya Simba, so wanaweza wakawa wanaangalia na uzoefu vile vile. Kumbuka vile vile ligi ya Kongo imeshasimamishwa na bingwa amekwisha patikana ambaye ni TP Mazembe, alikuwa akiongoza kwa tofauti ya pointi 5. Kwa hiyo moja kwa moja wafikiria kumnyakua mchezaji wakati huu ambapo tuko kama wiki 2-3 kufikia dirisha la usajili ifunguliwe, na kuna uwezekano wachezaji vile vile wale ambao wako kwenye free transfer ambao mikataba inaisha muda huo wakapewa fursa na FIFA kuongeza mikataba yao, kwa sababu hawezi kufanya jambo, kwa maana ukisema mkataba uishe hivi sasa, mtu anampataje huyo mchezaji, anakuwaje? Hana timu, hana mazoezi, hana kila kitu, wakati ligi bado zinaendelea, na wale wengine wanaoishiwa mikataba wachezaji unaweza kukuta vile vile wanaishiwa mikataba ili hali timu zina uhitaji na hao wachezaji wakigomea kuwachezea. FIFA imefikiria hilo na imekuja suluhisho, lakini kwa Simba ni ongezeko zuri kwenye midfield, hasa ukizingatia wamempoteza mtu kama Kotei, Mkude yupo pale, lakini anakuja kuongezeka huyu bwana Nombo. Moja kwa moja ni aina ya wachezaji ambao Simba ilikuwa ikiwahitaji sana.
Naam, na nikumbushe tu mtazamaji wa BVP Online TV hususan Sports Corner. Baadaye kwenye kona ya kimataifa tunayo mengi sana ya kukujuza. Nafikiri kama ni mfuatiliaji wa mitandao utakuwa umeona Mike Tyson na Evander jinsi ambavyo wamekuwa wakijifua. Sasa tujui kuna nini, tutakuja tuliangalia hilo kwa baadaye, lakini pia tunazo za kiusajili, bila kusahau ratiba ya Bundesliga. Unafahamu kesho Bundesliga inarejea, inaanza katika kumalizia kile kiungo kilichobaki cha msimu 2019-2020. Tutakupa ratiba hapa hapa, hasa kwa wewe mshikaji wangu ambaye mikeka kama inakuhusu hivi, ukae ukijua kabisa ni vipi utatandika mikeka yako ili kesho uweze kutoka na fungu zuri na pengine uweze kujipatia chochote kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Namaliza na habari hii ya kibongo inahusiana na Reliantis Lusajo. Huyu ni striker wa Namungo.
Yes. Ndio.
Anasema bwana yeye kabla hajaingia rasmi kwenye soka mzee wake kama hakupenda sana ajiingize huko, mshua wake. Mshua alipenda yeye asome, alitaka mwanae asome zaidi, ajikite kwenye masomo na achane na habari za mipira na kadhalika.
Hiyo story inafanana na wanasoka wengi sana wa Amerika Kusini kama ilivyo Afrika. Mzazi anaweza akawa na ndoto mwanaye awe msomi, apate kazi nzuri, kuwa rubani. Akiangalia mpira anaona well, kwa mpira wa mataifa yetu haya, wewe kama mchezaji anayechipukia utapata vipi nafasi? Pele ilimpata hii hali. Yeye ilifika pahala kabisa akasema mimi sitaki kabisa masuala ya mpira, nacheza kujifurahisha tu, nataka kuwa rubani. Na babake akawa kaungana naye kwamba urubani kweli unaweza ukakufaa. Lakini alipokuwa akicheza siku moja miongoni mwa mahospitali yaliyopo Brazil, alikuwa akicheza pale mpira, akashuhudia rubani akiwa ametolewa ndani ya ndege, hajifahamu, yuko hoi maututi. Sasa akawa analia yule rubani kwamba la, naumia, naumia, naumia. Pele alichukua ile clip ya urubani akasema hapana, bora nikacheze mpira. Yaani baba anapokandwa na chumvi miguuni ni heri kuliko ambavyo nitaweza kuumia nikiwa angani. Kitu ambacho kinatufunza vile vile, kuna wakati wazazi wanatakiwa waachie watoto wao vipaji vijidhihirishe, kwa maana kwamba si tunaona tunachokifikia, lakini Mungu ana makusudi yake. Utakumbuka watu wengi tu wanawakataza watoto wao wasishiriki kwenye michezo, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta ni nyota moja kwa moja, ni nyota. Hata wanamuziki, unakumbuka watu kama kina Harmonize wamekwisha simulia kwamba wazazi hawakutaka hii biashara na nini, lakini hivi sasa kinachowabeba ni hicho. Na Radiant mpaka kufikia hivi sasa ni mchezaji tayari mtimilifu kabisa, bao 11 kwenye Premier League sio haba, na miongoni mwa wachezaji ambao wananyatiwa sana kwa ligi kuu. Maisha yake hapa karibuni na hivi sasa yako vizuri sana na anaelekea kabisa kwenye nchi ya ahadi, pamoja na kwamba mzazi mwanzoni hakupenda sana mchezo wa mpira, kitu ambacho kiukweli hakikuwa haramu, lakini mzazi alikuwa anaangalia kipi tu kilicho bora kwa mwanae.
Na umeshasikia akihusishwa na vilabu kama Simba, Yanga. Sasa huwezi jua kesho kesho kutwa anaweza akawa anakipiga Simba Yanga, akatoka Mazembe akafika nje kama kina Samatta na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu soka sasa hivi ni mchezo ambao kwa kweli unaingizia vijana wengi sana kipato, na vijana wao wanaingiza kipato pia wameajiri vijana wengi sio wanawategemea kupitia zile fedha wanazoziingiza.
Ndio.
Mimi nikupe tu break fupi mtazamaji wa BVP Online TV Sports Corner, takaporejea na kupeleka kwenye kona fulani hivi ambayo najua unaisubiri kwa hamu, ni kona ya kimataifa.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.
Yes, sasa nimekuleta mtazamaji wa Sports Corner ya BVP Online TV kwenye kona ya kimataifa.
Naenda kuiangazia mengi kimataifa kama ambavyo nilikugusia kidogo pale mwanzoni, na bila kupoteza muda, nayo habari ya kwanza kuhusiana na Manchester United bwana. United inaonekana wao katika hatua nzuri ya kumsajili kiungo wa Roma Nicolo Zaniolo. Kiungo huyu mwenye umri wa miaka 20 ni vijana, ni viungo makinda ambao wanakuja kwa kasi kwenye ligi kuu nchini Italia.
Ndio.
Inaonekana wako kwenye nafasi nzuri ya kuchukua kiungo huyu Manchester United.
Nicolo amekulia kwenye renki ya Roma, miongoni mwa akademi bora sana duniani kwenye mpira, na angependa kuwa legend, lakini ukiangalia mwenendo wa Roma haufurahishi ukilinganisha na Manchester United, hasa kwenye swala zima la usajili, kupigania titles. Anaweza akashawishika na umri wake, vile na wachezaji ambao wako katika umri wake katika klabu ya Manchester United, anaweza akaungana nao pale kutengeneza jambo. Anatumia mguu wa kushoto, nafasi ya winga huyu bwana, miongoni mwa wachezaji bora sana sana wa timu ya Roma ambao kimsingi walipewa appearance hata kabla ambavyo dunia haijawahitaji bado, kwa maana waliwaishwa tu kwenye timu na ameonyesha kiwango. Kama OGS anaonekana kabisa anapenda vijana, ukizingatia naye mwenyewe ni kocha kijana, basi anaweza kutengeneza ile timu ya vijana na manager kijana wakajaribu kufika mbali kwenye michuano mbalimbali, ambapo United inasubiriwa sana na mashabiki wake kwa miaka 7 haijapata trophy kubwa ndani ya Uingereza ya Premier League na wala UEFA Champions League, japokuwa kumekuwa na Europa moja.
Naam, na mchezaji wa zamani wa Juventus na amekuwa kwenye benchi la ufundi Juventus pale, Andrea Barzagli bwana amepiga chini Juventus. Amepiga chini Juventus, anadai sasa anataka akapumzike tu, atulie na familia yake. Na ni muda mchache sana baada ya Maurizio Sarri kuteuliwa kuwa mkufunzi wa klabu ya Juventus.
Ndio,
Inaonekana labda kuna mambo ambayo labda hayajaenda vizuri au ni kweli anataka kupumzika.
kuna mambo yanaonekana hayajaenda vizuri kwa sababu Sarri pamoja ana msaidizi wake anaitwa Marco Ian. Sarri pamoja na kwamba aina ya mpira ambao anaofundisha Waitaliano hawauabudu. Waitaliano hawaamini katika mpira anaocheza Sarri. Mpira kucheza vizuri ndio kutokea nyuma, anacheza aina fulani ya tik-taka, lakini Waitaliano wao wanaamini kuziba nyuma, yani kwa maana kwamba kuweka minyororo langoni alafu kujaribu kutumia counter attack, kitu ambacho Waitaliano wengi wa Kiafrika.
Sarri kwa
Sasa unaona Barzagli amekuwa mtu wa kwanza kujiachia. Inawezekana ni sababu hiyo kwamba maelewano yamekuwa duni kidogo, kwa sababu timu zote za Italy ambazo zimewahi kupata mafanikio makubwa ziliabudu Catenaccio, na ndio sehemu hasa ilipojipatia umaarufu baada ya kuanzishwa kwenye klabu ya Servette huko maeneo ya Uswizi. Ambapo ilikuja ikaletwa na mtu kama Carlo Pagni ambaye alikuja akaipatia umaarufu sana baadaye. Kocha wa Inter Milan wakati ule Helenio Herrera Mfaransa yule alikuja akaipatia umaarufu sana. Sasa wakati huo wote ligi ya Italy imekuwa ikiamini hivyo. Sasa tofauti na hivyo ni kuwa Sarri haamini katika hilo swala. Utagundua tu hata aina wachezaji alionao Sarri haisadifu kama ni mtu ambaye anajali sana mila za Kiitaliano kwenye swala zima la mchezo wa mpira.
Da, refari wa Uingereza mkongwe huyu ambaye amekuwa akichezesha Premier League kwa muda mrefu sana na michuano mingi mingi ya barani Ulaya, Mark Clattenburg.
Ndio, ndio, ndio.
Jana bwana, imeonekana amekiri, alikuwa akifanya mazungumzo na gazeti moja la pale nchini Uingereza, amekiri kwamba kuna makosa yalitokea kweli, alikosea kwenye goli la Sergio Ramos. Ilikuwa ni finali ya Champions League 2016 kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Anasema bwana, ile goli kweli ilikuwa offside, walikuwa kwenye engo mbaya, yeye na msaidizi wake hawakuweza kung'amua vizuri, lakini baada ya dakika chache baadaye alimfuata half time nafikiri ilikuwa ile, alimfuata msaidizi wake mshika kibendera akamwambia bwana, ile bwana kweli ilikuwa offside ile, tayari tushakosea, ila ajitetea anasema, lakini hata hivyo aliwapa Atletico Madrid penalty ambao Griezmann alikosa.
Yes.
Sasa watu ndio wanahoji, je, ni sahihi kwa refari kusahihisha kosa kwa kufanya kosa?
Hapana, hakuna uhalali wa kuhalalisha dhambi, kwa maana kwamba mchezo wa mpira ni mchezo safi ambao unatakiwa uchezwe kwa kuzingatia zile sheria 17 kuanzia sheria ya viwanja mpaka sheria ya mwisho ya 17. Sasa ukiangalia Clattenburg hivi sasa yuko Uarabuni ana officiate game huyo bwana alishaondoka kwenye Premier League. Ukiangalia maelezo yake analenga zaidi kujisafisha kuliko uhalisia walichokitenda, kwa sababu unajuaje uliwapatia nafasi ya kusawazisha, lakini ukiangalia mtu anapokuwa anapiga penalty anakuwa na pressure zaidi, pengine game ingebaki bila bila, upande wa pili ungeweza kupata bao. Lakini vile vile sio kazi ya referee kujaribu kubalance score sheet. Kama ulishafanya makosa ndani ya mechi, ni lazima tu umeshafanya, inabidi tu uache mchezo uendelee, kwa sababu kusema na balance then umebalance haijabalansika bado.
Alafu unaweza kuangalia vile vile ni miongoni mwa makosa ambayo kimsingi Mark Clattenburg kwa uwezo wake hata aina ya comment aliyotoa haistahiki, kwa sababu tunaelewa kwamba kuna mablanda mengine kadha wa kadha amekuwa akiyafanya. Hasa kuna mechi fulani dhidi ya Chelsea mwaka 2011 huko alipata kutoa penalti mbili ndani ya mechi moja ambazo kimsingi wakina Chicharito na wakina Rooney hawakufanyiwa rafu za aina hiyo, lakini akakimbilia tu moja moja kwenye matuta. Ni miongoni mwa marefa ambao ana rush sana, lakini ni refa mzuri na amepata fursa ya kuchezesha michezo mikubwa UEFA Champions League Finals na kadhalika na kadhalika.
Na kama sikosei finali Madrid walichukua kwa 2-1.
Yes, ilikuwa ni 4-1 ndio.
Sasa unaona ilikuwa ni 4-1. Unaona jinsi gani kama iliwaumiza, maana goli la kwanza tu wakati mwingine kwenye mechi goli linalotangulia ndio linaweza kaamua mechi nzima itakuwaje.
Goli la kwanza wanasema ni decisive kwa sababu kuna wakati tempo unapoipatia timu kama Real Madrid advantage wakati Atletico ni underdog kwenye mchezo, unaipatia Real Madrid bao moja kwa makosa ya kibinadamu ambayo unakuja kuyabaini baadaye.
Unaweza ukawafunga watu ukawanyong'onyeza, ukawatoa kwenye mstari.
Obvious Madrid lazima watahang on walichonacho, sio miongoni mwa timu ambazo kimsingi wanaweza wakaachia ushindi ukaondoka hivyo kwa haraka au kwa wepesi.
Naam, na pale Uingereza bwana, wakati ligi zingine zikiwa mbioni kurejea hivi karibuni, Uingereza wao inaonekana bado kama wanasuasua. Makocha wanasema kwamba vikosi havijawa tayari, lakini pia polisi wamekuwa na hofu na mashabiki huenda wakavizingira viwanja mbalimbali ambavyo game hizi zitakuwa zikipigwa.
Vinachezwa mpira. Ndio. Hiyo ni sehemu ya hofu ambayo tulionao, na hapa nilikuwa naangalia hata nchini Hispania kuna tetesi kwamba kuna uwezekano ukafanyika jambo, zikaandaliwa video zikawa zinaonyeshwa Nou Camp kwa ajili ya kuwafanya wachezaji watakaokuwa wakicheza kwenye uwanja wa Barcelona waangalie waone kama mashabiki wapo, kama kufanya fulani kuwafanyia animation hivi kwa heshima ya mashabiki, kwa sababu ni miongoni mwa taratibu ambazo zinaheshimu sana. Lakini kiukweli nilikuwa nafikiria ni namna ambavyo watakavyoweza kuwazuia mashabiki wasije kabisa wala wasikaribie pale mpira unapochezwa. Hakuna namna, inabidi askari polisi watumike wengi pengine na wakae nje ya viwanja, wakae mita kadhaa kutoka viwanja vilipo. Tunasubiri kuja kuona kwa sababu Bundesliga inarudi siku ya kesho. Taking on zote positive na negative tutazichukulia pale, tutaangalia namna ambavyo mpira unaweza ukaishi bila mashabiki hata karibu ya kiwanja, kwa sababu tulizoea mpira ikichezwa aina hii mara nyingi inakuwaga ni timu ilifungiwa kwa sababu ya vurugu viwanjani, mashabiki wakawa wamefungiwa, kwa hiyo unabidi mchezo uwanja mtupu.
Na tukisalia hapo hapo kwenye taarifa, kuna wachezaji kadha wa kadha wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali kuhusiana na kurejea kwa Premier League. Mmoja wapo ni Troy Deeney wa Watford, striker huyu wa Watford anasema kwamba haoni haja ya kuharakisha kurejea kwa mpira kwa sababu afya ni kwanza zaidi, mambo mengine yanafuata baadaye.
Ndio.
Yeye kwa maoni yake anasema yani kwa kipindi hiki wasingezungumzia kabisa mpira, ingewezekana wangefuta habari za mpira na kila kitu.
Yes. Troy anazungumzia kwenye swala zima ama upande ambao uko ubinadamu, kwa sababu ubinadamu, jambo namba moja kwa mwanadamu ni afya yake. Afya inatengenezwa na vitu vingi. Sasa hapa afya inapokuwa imetishiwa na maradhi, ndio hapo unasikia mtu anakwambia hakuna haja ya kuwaisha mpira kwa sababu tu ya faida zetu wenyewe au kwa sababu ya faida mikopo ambayo tumeichukua labda, ama kwa sababu moja ama nyingine ya kiburudani, eti tuwahi tukurudisha ligi. Ni sehemu ya statement nzuri ya kiutu kutoka kwa captain wa Watford, lakini ukiangalia katika hali ya uhalisia mechi zilizobaki na watu namna wanavyojaribu kuziprogramia, inawezekana ikawa na muundo mzuri tukamaliza hizo game zilizobaki walau 8 hizo moja kwa moja, tukaangalia msimu ujao inakwendaje kwenye Premier League, kwa sababu miongoni mwa ligi ambazo zinasubiriwa sana kuangalia nafasi kadha wa kadha. Hata ukiangalia timu ya Watford haiko salama sana kutoka kwenye mkasa wa kushuka daraja. Kwa hiyo anaweza akawa anasema hivyo moja kwa moja kwa jaribu kuwashusha mashabiki, ndio.
Kuashiria pengine au kuashiria ifutwe tu wabaki, kwa sababu kama ikifutwa wanaweza wakabaki wao na zikapanda timu zingine zikawa ni 23 msimu ujao kwenye Premier League.
Ndio, na vile vile kuonyesha kwa mashabiki kwamba anajali. Unajua hivi sasa watu wanavyosema mpira urudi, kuna baadhi ya mashabiki wanafikiria kumbe huwa hawajali kuhusu sisi, wao wanafikiria tu ya kwao.
Na kimsingi kuna taarifa pia niliona inadai kama tuhuma fulani hivi, watu wanadai kwamba angekuwa ni Man City au Chelsea ndio wako kwenye mbio za kutaka kuchukua ndoo, ligi ingeshafutwa muda mrefu sana akakabidhiwa pengine kombe, lakini kwa sababu ni Liverpool basi mng'ang'ana tu imaliziwe tu, wakisha kama anachukua kama namna gani anakuwa vipi.
Ina kuna wao wanasema kwamba kuna ziko tradition English club ziko tatu zile zinazopendwa sana na Waingereza, kwa maana kwamba timu ambazo wanazitegemea zimebeba vikombe vingi, Manchester United, Arsenal na Liverpool akiwa katikati yao, kwamba wao bwana wakiwa wanaenda wanapata hata ile lift kidogo na nini, lakini hakuna uhalisia katika hilo, kwa sababu ukiangalia wangetamani Waingereza kumaliza ligi mapema, mambo mengine Yakaendelea, lakini imetokea dharura ya dunia nzima ambayo kimsingi imetuweka karantini kinamna moja au nyingine. Kuna watu wamejiweka self quarantine wenyewe kabisa, self isolation na kadhalika. Ni miongoni mwa majanga ambayo kimsingi yanatukumba kwa wakati huu wa dunia na ni kitu cha kusubiri tu na kuona, lakini mimi naamini suluhisho itapatikana na Premier League itarejea na itamalizika, alafu tutaangalia sasa baada ya hapo michuano mingine inasemaje, hasa ya FA Cup. Japokuwa msimu ujao wamesema Uingereza kuna uwezekano wakafikiria kupunguza idadi ya michuano ili kuepukana na janga kama hili, ikiwemo michuano kama League Cup ile, wanaweza wakafikiria moja kwa moja.
Yes. Yes. Nikujuze na hii habari moja haraka haraka. Nicholas Musonye ametangaza rasmi nia yake ya kugombea urais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF. Utakumbuka Musonye alikuwa ni katibu mkuu wa CECAFA kwa kipindi cha miongo miwili, lakini vile vile kuna habari pia usajili bwana Ceballos yeye anataka kurudi Madrid. Inaonekana kama vile Arsenal kama amechoka fulani hivi sasa.
Arsenal. Yes, ukiangalia mwenendo wa klabu ya Arsenal, afu ukaangalia na umri alionao Dan, na amekuwa kweli kwenye miezi mitatu minne ya majeruhi, lakini ukiangalia uwezekano wa Real Madrid kupigania vikubwa ni mkubwa kuliko wa Arsenal kupigania vikubwa. Kwa anaweza akawa anafikiria hilo vile vile. Unaweza ukacheza maisha yako yote kwenye klabu ya Arsenal usiwahi kubahatika kuwin kitu kama UEFA Champions League, ambapo kwa Madrid huwezi kupeleka miaka 10, 15, walau miaka 8 hujapata kitu kama UEFA Champions League, kwa mujibu wa vikosi, mitaji inayowekezwa, mashabiki waliopo, aina ya nembo walionao Madrid kwenye michuano ya Ulaya ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia sana. Lakini usisahau vile vile alikuwa tu kwa mkopo pale, kwa ameona kabisa hapa yuko unsettled na anaweza akafikiria kurudi kwenye mji wa Madrid.
Na kuna habari moja bwana Samuel Eto'o, kauli moja ametoa, anasema striker bora kwa kipindi ambacho yeye amekuwa akijihusisha na mpira, namba 9 bora kwake yeye amewahi kumshuhudia ni Ronaldo de Lima. Alafu wa pili anafuata yeye mwenyewe, ndio wanakuja wengine. Yasema anayemzidi kwenye namba 9 ni de Lima peke yake.
Fair to say kwa Delima amecheza fair sana Samuel Eto'o, kwa sababu uwezo ule bwana, japokuwa alishia kwenye mabao 300 na kwa sababu ya majeruhi, utakumbuka miongoni mwa wachezaji ambao wamesumbuliwa sana na majeruhi. Tofauti na majeruhi sasa ingekuwa unazungumza na mabao 600, 700. Mfungaji nafasi ya pili wa World Cup kihistoria mabao 15 akizidiwa na Miroslav Klose wa Ujerumani mwenye mabao 16. Ronaldo amepata kuwini World Cup mara mbili, miongoni mwa wachezaji bora sana. Na Eto'o anamtambua Ronaldo uwezo wake kwa sababu alikuwa sehemu ya Real Madrid ambao alikuwa akicheza na Barcelona mara kadha wa kadha, wanaelewana uwanjani.
Yeah.
Vile vile swala la Eto'o kusema kwa wengine waliobaki anafuata yeye, inawezekana ni ile kujimwamba kwa sababu kuna vichwa vile vile vimepita. Eto'o ni mchezaji mzuri sana, na statement yake ya hatari zaidi alienda mbele akasema kwa Afrika najua Hadji Diouf angeweza kunimaliza kwamba bwana unatukosea, lakini kiukweli kwa Afrika hapajatokea mchezaji mshambuliaji kama yeye. Sasa kabla tujaenda kwa Afrika, tukaenda kwa dunia nzima tu, kuna watu walishapita ni zaidi ya Samueli. Unaweza kukumbuka majina na majina, watu kama wakina Van Basten, wakina nani ambao nao walicheza tu soka muda mfupi, lakini wakakonga nyoyo za watu wengi sana. Kwa swala zima la Afrika anaweza akawa yuko right, kwa sababu Didier Drogba of course ana nguvu, anaweza akatana akapiga akafunga goli kwenye mechi yoyote, lakini ukiangalia Samuel Eto'o uwezo wake wa kumiliki mpira alichokuwa anampiga bao Didier Drogba, uwezo wake wa kujoin kuassist wenzake ni Bell, huwezi kumuona sana sana Drogba akitoa assist vitu kama hivyo, lakini Eto'o ilikuwa ni mara kwa mara, na uwezo wake amedhihirisha kwamba ni mchezaji kama ambavyo fact inavyotumika kwa jaji Messi na Ronaldo kwamba nani ametumikia timu nyingi kwa mafanikio.
Yeah.
Eto'o amecheza Barcelona kwa mafanikio na ameenda akacheza Inter Milan kwa mafanikio vile vile, sehemu ya wachezaji ambao kimsingi Inter Milan hawezi kuwasahau wala FC Barcelona.
Yes. Yes, tuende kichapu kidogo, habari ni nyingi na muda wetu unatukimbiza kweli kweli. Kocha wa klabu ya Augsburg bwana Heiko Herrlich inaonekana atakosa mchezo wa kwanza wa Bundesliga ambao watakuwa wenyeji wao wanawakaribisha Wolfsburg.
Yes. Yes.
Na hii ni kutokana na kuvunja kanuni za DFL baada ya kutoka hotelini na kwenda kununua dawa ya mswaki mtaani.
Ndio.
Kitu ambacho alivunja kanuni. Kwa hiyo sasa moja kati ya adhabu yake atakosa game ya kwanza.
Nilikuwa angalia hiyo taarifa, yani ilinivutia sana. Bwana mkubwa anasema mimi nilikuwa sina namna. Nimeishiwa mafuta ya kujipaka ile lotion, ile stick cream, alafu akaniambia na dawa ya meno imeisha. Kwa hiyo nifanyeje? Ikabidi nichopoke. Amechoropoka na kweli ameenda kuchukua, lakini DFL hawana mchezo nayo. Mbona bwana
Lakini alishindwa kutuma hata watu wa hotelini pale wa huduma pale.
Kulenda mswaki, pengine adhabu ingemwepuka hii, ingeonekana ni mtu wa hoteli ndio kavunja kanuni.
Alifikiria vinginevyo, alifikiria vinginevyo. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa sasa kuviangalia kwa makini kwa hapa, unaona ni hiyo moja kwa moja kwamba unapofanya makosa madogo kama hayo watu hawatoi fursa hivi sasa, sio zamani kusema kwamba tuko free tu kufanya chochote. Unapofanya kosa kama hilo watu wanalifikiria kwamba lina athari kubwa baadaye, na unaweza ukafungiwa hata mchezo mmoja au miwili au ukaambiwa ukae karantini tena, kwa sababu hatuna uhakika huko ulikotembea ulikutana na nani, ulifanya nini au uligusa wapi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo dunia nzima inavishughulikia kwa hivi sasa. Ni onyo kwa kocha wa Augsburg na ataikosa mchezo wake wa kwanza unachezeka leo jioni hapa.
Yeah. Na ligi kuu bwana nchini Misri vilabu 11 vimekubaliana kwamba kufutwa kwa msimu uliobaki na kutokushuka daraja kwa vilabu vingine, isipokuwa tu vitapanda vile ambavyo viko daraja la kwanza vitapanda kuja ligi kuu, na vinara Al Ahly wao ndo watakaochukua ubingwa pamoja na Al Malkun Al Arab wao watashiriki moja kwa moja Champions League, wakati wanaoshika nafasi ya pili na nafasi ya tatu na ya nne Zamalek pamoja na Pyramid FC wao watakwenda kombe la shirikisho.
Ndio. Mabingwa watakwenda shirikisho. Ndio. Miongozo mingine kutoka kwa chama cha soka cha Egypt, Egyptian FA, wamefikiria wakaona namna ambavyo wanaweza kucombat hili swala kabla lijawa zito. Wamejionelea tu kwamba ligi ishie hapo ilipoishia, wataendelea nyakati nyingine ambapo itakuwa ikishapangiwa taratibu zinazokubalika za ndani ya ligi, bodi ya ligi na wadhamini wake pamoja na serikali kwa upande wake, watakavyoona namna mpira unavyoweza ukarudi na mikusanyiko ikisharuhusiwa. Ni shughuli nzuri wameifanya, na unaona kabisa hata kwenye wakupanda wamepanda wawili, na maana baadaye watakuja kufikiria namna ya kuibalance, sababu watu wanawapandisha sasa hivi, usidhanie kwamba wanabakia. Unatakiwa ukajipiganie kule ligi inaporudi, kama timu yako imepata hiyo fursa moja kwa moja, ili pale ligi inaporuhusiwa kucheza mpaka mwishoni mwa msimu unajikuta huko kwenye position ambayo ulikuwepo inakustahiki ya kubakia ndani ya ligi, tofauti na ambavyo ingeweza kuwa kama usingekaza msuli.
Yes, nataka tuachane na soka kidogo tuguse riadha alafu tutaruka kwenye masumbwi kuzungumzia Evander pamoja na Tyson.
Yes.
Shirikisho la riadha, mchezo wa riadha ulimwenguni IAAF, wakiwa wanataka kurasimisha rekodi ya mwanariadha Kipruto bwana. Huyu jamaa akiwa na miaka 20 pekee bwana Rhonex Kipruto alianza kutia miguu yake katika jukwaa la wafalme wa mbio za masafa marefu duniani. Hii ni baada ya shirikisho la riadha duniani kuamrisha rekodi yake ya muda wa dakika 26 na sekunde 24 kwenye mbio za kilomita 10. Ufanisi aliofikia aliposhiriki kivumbi cha Valencia Ibrescaja nchini Ufaransa mwaka 2019. Sasa ameona ile rekodi itakiwa ingize kwenye vitabu vyao vya rekodi na iwe ni rasmi kabisa, ni rekodi ambayo jamaa aliweka katika kilomita 10 alitumia hizo dakika 26.
Ndio. Wenzetu wana katika kilomita 10.
Kilomita 10.
Lu, bwana anachomoka. Ni sampuli ya watu kama Eliud Kipchoge ama Usain Bolt ambao watu hawa give up katika swala zima la kukimbia, na wana uwezo mzuri sana, mapafu yako vizuri, mazoezi yako safi. Wamefikiria hivyo kwa sababu ya heshima alopatia mchezo wa soka, naye ana watu tayari, ana inspiration moja kwa moja na uwezo alioonyesha. Wanasema moja kwa moja, hata kama uko polini, kama una kiwango bora, una kiwango bora tu. Jamaa ameonyesha kiwango na shirikisho la riadha kimataifa limefikiria kumpatia heshima yake ya kumbukumbu.
Rekodi yake kuingiza kwenye.
Ina maana pale hivi sasa kuna option tena ya mtu mwingine atakayekuja aweze kuivunja ile rekodi ya huyo bwana.
Naam, na nimekuwa nikipita kwenye mitandao nimeona Evander, nimeona Mike Tyson
Yes. Ndio.
wakijifua kweli kweli, yani kama vile kuna kitu kinataka kuja mbele.
Ndio. Kuna wingu zito limeibuka pale.
Si ni nini?
Uangalia.
Wanajifua alafu unamsikia Mike Tyson mwisho kwenye clip, utaiona hapo mtazamaji kwenye simu yako, wewe unaitumia simu au unaitumia laptop, utaona clip hizo. Amekuwa akijifua, kuna muda anamaliza Mike Tyson anasema I'm back. Sasa unajiuliza kuna nini kinataka kuja mbele.
Yes, mmoja wao hajasema kama amebak ambaye ni Evander Holyfield. Na utakumbuka kati yao hapa Mike Tyson ndio mdogo mwenye miaka 53, wakati huo Evander Holyfield ana miaka 57. Walishacheza mara mbili kwa pamoja na kila mtu anaonekana kama vile anafikiria kama kuna namna anaweza akapata pambano ndani ya 2020. Walicheza mara mbili zote na akawa ameshinda mtu mzima Holyfield ambaye alimpiga mara mbili japokuwa alipoteza sikio wakati ule mechi ya pili alipopigwa Tyson akamng'ata bwana Evander sikio. Miongoni mwa wacheza ndondi ambao dunia haitawasahau sana sana kwa Mike Iron Tyson ambaye alikuwa kwenye kiwango cha ajabu sana, akimuiga Muhammad Ali ama akiwa kapata inspiration kutoka kwa Muhammad Ali. Mike Tyson alikuwa haonekani kama ni aina ya heavyweight Boxing anaweza akapigika, isipokuwa paka alipojitokeza mara mbili mfululizo Evander Holyfield na kumpiga. Sasa wamerudi wote gym na wanatuambia kwamba, na Tyson anakuambia kwamba ameback baada ya kumshuhudia kwenye filamu na mambo mengine, anafikiria kwamba anaweza akafanya ile shughuli aliyoiachia pale mwaka 2005 wakati Holyfield naye anafikiria anaweza akapiga ngumi baada ya kustaafu mwaka 2011. Kufikia hapo sisi tunakuwa tumemaliza habari za michezo za kimataifa. Kwa hiyo wewe endelea kutufuatilia, tutakuja na takwimu na data zote kuhusiana na ligi husika kadri zinavyozidi kurudi.
Asante sana, nikushukuru sana wewe ambaye umetumia bando lako na muda wako kutupa macho na masikio sisi kuweza kuyafaidi yale ya kimichezo tulikuandalia siku ya leo. Na asante sana, nikutakia siku njema na weekend njema na game za Bundesliga hizi kama ni mkekao utaandika, mimi nikutakia kila laheri. Asante na bye bye.
Kwa pamoja, kila siku tunatazama Sport Corner na BVP.